Kitendo cha kufungwa kwa watoto hao kinakwangua kidonda kigumu kilicho ndani ya moyo wangu, ndani ya akili zangu na juu ya mwili wangu.
Yakali mabichi niongezewe na gereza, ili hali naumwa, mke wangu anaumwa, fadhali kufa mwe, kwani mnajua hata munitese vipi, mimi siwezi kuacha agano langu na Mungu la kupinga mabaya na kuhamasisha watu kutenda mema. Munajua siwezi kuacha nyie, nanitesa bure, naniumiza bure, nanitesa bure, naniumiza bure.
Najua kwamba nimechelewa sana kuitoa taarifa hii. Hii ni kwa sababu ya hali yangu ya kiafya. Tangu nilipoipata taarifa hii sikuwa vizuri, sikuwa na uwezo wa kuongea, lakini kwa nguvu hii chache nilionayo niitumie kufikisha ujumbe huu kwako. Nasikitika kujulisha kwamba watoto wangu wawili walioko Moshi Kilimanjaro wamehukumiwa kifungo cha miezi 6 gerezani. Ninukuliwe na nieleweke kwamba kwa taarifa niliyoletewa, kwa namna nilivyoambiwa, siwezi kusimama hapa na kusema watoto wangu hao wameonewa. Tasimama hapa kusema moja kwa moja kwamba ikiwa mambo yako hivyo nilivyoambiwa, kuna kipande kikubwa ambacho kwa mujibu wa sheria zilivyo, basi kwa sheria hivyo zilivyo, sababu sheria zetu, kuna mahali nilikutana na mtu akasema sheria haiamini katika haki, sheria inaamini katika uhalisia. Umetegwa, umeongea kwa namna iliyokosa kisheria, sheria inapita hapo hapo kukupiga. Msemaji akasema sheria hazitafuti haki, sheria zinatafuta wenyewe, akatumia lugha ya Kiingereza kwa sababu hazitafuti haki, zinatafuta uhalisia. Na kwa maana hiyo akimaanisha kwamba sheria hazipo kulinda utu wa watu, sheria zipo kuwavizia watu ambao hawatazijua au hawatajua jinsi ya kuzitumia. Lakini hapa nipo kuomba busara zaidi ya watawala wenye mamlaka, niko kuomba zaidi busara itumike. Kisa kilivyo ni kwamba inasemekana kwamba watoto wangu hao Johnson na Dennis walioko Kilimanjaro wamekamatwa na simu ya wizi ambaye Masai mmoja mlinzi sijui aliiba, ilikuwa simu ya fadha au padri mmoja wa kanisa Katoliki hapo Moshi, na baadaye akamuuzia Johnson kwa sababu Johnson pia ni fundi simu. Johnson ni fundi simu. Kwa hiyo alimuuzia kwa mazingira gani? Alimpa hiyo simu kwa mazingira gani? Na Johnson akamuuzia hiyo simu Dennis. Hiyo namna sijapata, yani alijithibitishia vipi kwamba simu ile ni salama? Hayo sijapata. Ndio maana nasema hii taarifa niliyoletewa, sidai kwamba mahakama imefanya kosa kufanya yote aliyofanywa, ingawa nataka tu uelewe kitu hapa.
Kwa hiyo taarifa nilizoletewa, nilizoambiwa zinasema kwamba, ama kabla sija kupelekea taarifa na kisa kizima kilivyo, niseme ninaomba nini kwa wenye mamlaka na kila anayehusika. Ninachokiomba, ninaomba busara aina yoyote itumike, watoto wangu waachiwe hata kwa kifungo cha nje. Kabla sijakwambia kisa kilivyo na mambo yalivyokwenda, nitangulize ombi la kwamba watoto wangu ninawaomba kwa sababu nimesikia namna pekee inayoweza kuwaacha walau kwa kifungo cha nje, hiyo namna inaweza ikatetewa na Bwana Huruma, mtu wa huruma. Kwa inapofika mahali kisheria ama kibinadamu, mtu anaweza akakutendea jambo fulani jema kwa sababu ya huruma na busara zake binafsi, huyo mtu inatakiwa kumuomba, nami namuomba Bwana Huruma, naziomba mamlaka, nawaomba kwa sababu ya hali niliyo nayo, nawaomba kwa sababu ya mazingira niliyo nayo, nawaomba watoto wangu waachiwe huru, waachiwe na pengine wafanye kazi za kifungo cha nje kwa sababu ya kifungo chao ambacho wamefungwa kwa miezi 6, na nadhani sheria zinaruhusu kama wamefungwa chini ya miaka 3 wanaweza kuomba. Sasa nitagusia kidogo mpaka nakuja kuomba hapa imeshindikana kwa namna gani, kwa sababu watoto walifungwa siku ya Jumatatu, lakini mimi nakuja kuzungumza leo siku ya Ijumaa. Narudia tena kabla sijafafanua utata ulipotokea, narudia tena, mtu yoyote usianze kukasirika kwa namna yoyote na kudhani ninapambana na wewe. Nimesema kama ni kitu kinachohitaji busara ama huruma ya mtu kisheria ama kiutu, hicho kitu hatukidai, hicho kitu tunakiomba. Kwa hiyo naamua kusimama katika taratibu unaokubalika. Kwa hiyo naomba watoto wangu hao waachiwe, walao watumikie kifungo cha nje. Ni kwa nini naomba hivyo? Ni kwa sababu mimi hapa nilipo kifungo chao kinaingia moja kwa moja kwenye madhira na maumivu nilionayo hadi sasa. Najiuliza mengi. Je, wameviziwa na kuingia kwenye mtego wa kufungwa kwa sababu baba yao ninaonekana, nasemekana, ninatajwa kwamba nashindana na serikali? Ukweli ni kwamba mimi sishindani na serikali ama sishindani na mwanadamu awaye yeyote. Mimi nashindana na ubaya ambao una madhara kwa yeyote anayefanya, hata akiitwa serikali au kiongozi wa serikali. Najua hakuna ubaya ulio na heshima mpaka mwisho, na najua rafiki wa kweli ni yule anayeweza kukwambia ubaya wako, kwa sababu mwisho wa ubaya, jua tu, mwisho wa ubaya ni aibu. Fahamu tu, jijaradie vyovyote, tengeneza watu wakusifie kwamba unafanya kazi nzuri, kazi kubwa, wakusifie kwamba wewe ni mwema. Alimadamu unachokifanya ni kibaya, mwisho ubaya ni aibu. Na yule aliyekuwa anakujulisha huo ubaya, the end of the day utakuja kumuona ndiye aliyekuwa rafiki wa kweli, hata kama atakuwa alishakufa kwa sababu ya mateso mnayokuwa mlimtesa, ama kwa sababu ya uchungu aliyokuwa nao kwa kufikiri mateso aliyokuwa ameyapitia na kadhalika. Kwa hiyo mimi sishindani na serikali, sijawahi kushindana na mtu wa aina yoyote, awe na mdogo kwa anavyojulikana wanadamu, awe mkubwa, awe na cheo, awe na mali. Sina mpango na sina uadui na yeyote, na ndio maana wakati mwingine huwa nasema mimi siwezi kujiua, siwezi kuua mtu.
Na inapoonekana pia siwezi kubadilisha chochote duniani kwa maneno na kwa jitihada mbalimbali, huwa nasema Mungu, ikiwa nitaishi kwa namna hiyo, mimi afadhali nisiwemo duniani, lakini kama kusema kwangu kunaweza kukabadilisha jambo, basi na niendelee kuishi. Kusema au na kile nitakachokuwa nafanya kinaweza kubadilisha jambo na niendelee kuishi. Jambo la kwanza ni hilo kwamba je, kufungwa kwa watoto wangu kwa mazingira kama haya ni wameviziwa? Kwa sababu kwa mfumo wa sheria zetu, kwa kweli mtu akitaka kuvizie kisheria, kwa mfumo wa sheria zilivyo, huruki vinginevyo uwe na uelewa mkubwa sana wa sheria ambazo kimsingi pia zimetungwa kwa lugha yenye kificho sana. Wasemaji wanasema hata kama unakijua Kiingereza, lakini mara nyingi lugha inayotumika kisheria inakuwa ni lugha ambayo hasa tu ni wanasheria wanaweza wakawa wanaijua. Lakini pia unaweza ukajiuliza swali la msingi, lugha ya taifa la Tanzania ni Kiswahili, lakini hukumu na namna za uendeshaji wa mashauri, hata kama utaongea Kiswahili zinaandikwa Kiingereza. Ujue kabisa sheria zipo ili kuwaficha wengi haki, kuwaficha wengi haki zao. Sasa hapa sipo kufafanua hayo, nipo kusihi kwamba kwa kweli kama linahusisha kuniumiza, kwamba tumewapata watoto wake, aidha tumewapata tu au tuliwategea mtego wamenasa. Mimi nawaomba, mnanitesa bure. Kama liko hivyo, mnanitesa bure. Mimi mtakuja kuona maana na thamani ya kwamba nilitakiwa kuwemo duniani na kufanya haya niliyofanya. Mnanitesa bure, mnachuma dhambi ya bure, mnachuma dhambi ya bure. Ni kweli hapa nilipo nina hali ngumu sana zilizotokana na mateso haya ambayo na namna hizi ambazo mumenitafsiri, mumeniweka. Unajua, ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya, sio mbwa mwizi, mbwa aina yoyote. Mimi mmenipa jina baya bure ili kutafuta uhalali wa kunidhuru, na nataka niwaambie wowote mlio kwenye mpango kushabikia, kuchochea nifanyiwe mabaya, nataka niwaambie mnachofanya ndiye cha yule mpinga Kristo ambaye alitajwa atakuwepo, kwa sababu mimi mnaniattack sio kwa ubaya kwamba nimeharibu cha mtu, nimeiba cha mtu, nimeua mtu, bali ni kwa sababu ya kupinga ubaya hata ninapotishiwa, hata nijapotishiwa, kwa sababu wengi wao wakitishiwa kwamba nyamaza mahali unapoona watu wanaonewa, wanapoona mahali watu wanateswa, wengi hunyamaza. Mimi naita kuwa mhubiri ni kufanya hiki ninachokifanya. Kwa hiyo sasa huku msiite napambana na serikali au napambana na mtu. Mimi nawasihi kwa neno na kwa jina la Mungu ya kwamba msinitese, msinitese. Kama jambo hili la hawa vijana lipo linahusianisha na tumuumize zaidi Mbarikiwa moyo wake, ninawasihi, natumia lugha, nadhani hii lugha ni nyepesi, ni lugha ambazo huenda ndio mnazosema hizi ndio tunataka, tumekufinya, umeanza sasa kuzungumza kwa lugha ambayo tunaitaka. Na mimi mfahamu kwamba mimi situmii lugha kali kwa sababu naipenda. Mimi natumia lugha kali kwa sababu lugha ya upole inakuwa imeshindwa kuzaa kilichokuwa kimetakiwa. Huwa nasema ikiwa nikiongea kwa lugha ya upole mutanisikia. Sitatumia hiyo lugha ya ukali, si kwa sababu ninaogopa kufungwa ama kupatwa na madhira haya niliyo nayo hapa ama yale ya mwanangu. Hapana, bali huwa naongea ili nisikilizwe. Kwa hiyo kama mtanisikiliza kwa upole, hakuna sababu ya kupayuka, kwa sababu wengi wenu mnafahamu mimi ni mtu mwenye akili inayofanya kazi vizuri.
Kwa hiyo ninachofanya ni ili mambo yafanikiwe na wala sio ili nionekane najua kuongea au ni mwongeaji sana. Mlio na akili nzuri mnajua hiki ninachoongea. Kwa hiyo sababu kama ni hiyo, ninawasihi tu, nawasihi. Mbona nimeshapigika? Nimeshapigika. Na wakati mwingine huwa nasemaga basi na nipigike mimi tu, waacheni watoto. Kama shida ni hiyo, waacheni watoto. Ni acha mimi, imempasa mmoja kufa kwa ajili ya wengi. Mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Na mimi ndio maana nimesema kama ni mateso yanatosha kwa sasa, kwa sababu nimeshajua sitaweza kubadilika kwa sasa. Tafuteni njia, niueni tu, na ningetamani hata mkiniua, asishtakiwe huyo atakayenipiga risasi hata ya kichwa, asishtakiwe tu, aachwe, kwa sababu hakuna bila shaka mkikaa kwenye vikao, huyu ataacha kutetea haki au kuwatetea wanaoonewa, hataacha. Na sisi tunataka aache. Tufanyeje naye? Jibu la pekee la watu kama mimi waliuawa tu. Nje na hapo mtaendelea kuniona nikigusa kila panapotakiwa kuguswa kiutu, kibinadamu na kwa haki. Lakini jambo la pili nililosikia ambalo sitataja kinagaubaga ama undani wake, nimesikia watoto wangu walipokuwa wanafuatilia, baadhi waliokuwa wanafuatilia kifungo cha nje, ni kama imetolewa hoja. Sitaki kuisema mambo yalivyo, na baadaye hata kwenye kisa sitataja jina la mtu. Kama kumetolewa hoja ya kwamba mkuu wa gereza aliwahi kutoa pendekezo mahali kwamba kwa sasa hata wafungwa wangefungwa chini ya miaka 3, muda unaoruhusiwa watumikie kifungo cha nje, hasa wale ambao ni mara yao ya kwanza kukutwa na hatia. Hata ikionekana wamefungwa hicho kifungo, wasiombwe kutolewa gerezani kwa sababu magereza yanahitaji nguvu kazi. Habari hiyo niseme si rasmi, imepita huku na kule, lakini nimeletewa kwa namna ambayo ni rasmi, lakini mimi natumia lugha kwamba si rasmi. Mimi ninachosema ni hiki kwamba ikiwa kuna ukweli wa hicho, ikiwa kuna ukweli wa hicho, niombe mamlaka, niombe mkuu wa gereza, niombe magereza, niombe mamlaka, na waomba huruma zenu. Hapa naingia kuomba huruma kwa watoto hao wangu wawili, kwa sababu kifungo chao kinaongea mengi juu ya mateso na madhira na maumivu yaliyo ndani yangu. Lakini huko mbele, kama Mungu atanipa nguvu, nitachambua kinaga ubaga nini kifanyike tusipite njia hii kuzalisha ama kusema tunarekebisha watu. Tusipite njia hii. Mimi kwa hapa ninawaomba mamlaka, niseme tu jambo hili ambalo nimeli experience nilipokaa gerezani, kwamba tutafute njia nyingine ya uzalishaji. Tutafute njia nyingine ya uzalishaji, lakini njia ya kutumia mfungwa kulima ama kufanya kazi kwa namna wanavyofanya. Nawaambia nchi ya Tanzania, mamlaka ya Tanzania, askari magereza, ninawaambia tunachuma laana kwa kukufuru uumbaji wa Mungu na kuwatendea wafungwa hicho tunachowatendea. Tunavuna, tunaijaza nchi laana. Huwezi ukamtesa ukamfanyisha mtu kwa namna ambavyo wafungwa wanafanyishwa, ukawa na baraka kwa Mungu hata kama sheria inakuunga mkono. Kusema haya, nitakapopata nguvu, kuna kitabu nimeandika, nitakikabidhi kwa wenye mamlaka. Kabla sijaongea chochote, kuna kitabu nimekiandika kuanzia gerezani na nimekisahihisha baada ya kutoka gerezani. Tunavuna laana kuamini kwamba Mfungwa tutamtumia kuzalisha. Kwanza fahamike kwamba tutalazimika kuwafunga wengi kwa kesi na kwa namna ambazo tungeweza kuwaachia. Tutalazimika kufunga wafungwa wengi, lakini bahati mbaya sana tunafunga watoto wa maskini, tunafunga watu ambao si kana kwamba ni waovu kupita watu wengine. Na ndio maana unaweza kukuta watoto wa viongozi, watoto wa wenye mali nyingi ama wenye mali nyingi hawako kule. Tunachuma laana. Sasa mimi ni tutafute njia nyingine ya kuzalisha. Tutafute njia nyingine ya kuzalisha. Tutafute njia nyingine. Kuna taarifa ambazo mtu mwingine unazisikia unasema hizi anyway kama zina ukweli fulani, naomba mamlaka zifuatiliwe, kwamba kuna mahali ambapo hata mkinunua matrekta mkayaweka huko, matrekta yanawekwa pembeni, pengine huenda mnaweza mkawa mmetoa hela mnazoita za mafuta zikawekwa pembeni, wakachukuliwa wafungwa wakalima kwa namna ya kupigwa na viherehere, kupigwa na manyapara na hata kupigwa na askari magereza. Mimi nasema hayo yachunguzeni. Ni moja ya mambo ambayo nitakuja kuwaletea nitakapokuwa nimekamilisha kitabu. Ikiwa nitakamatwa, nitaweka kizuizini, nitafungwa tena kabla kitabu hicho hakijakamilika, watakuja kukiweka wazi watu wengine, ama nitauawa ama nitakufa kulingana na madhira nilionayo. Nitakuja kuweka wazi wakati mwingine. Mimi niwaombe tusitafute njia ya kufunga watu kwa makosa na kwa namna ambazo wangeweza kuonywa, kuelekezwa, wakabadilika. Tutafute kuwafunga kwa sababu tunatafuta na kuamini kwamba ni nguvu kazi, na ingekuwa nguvu kazi tungewafanyisha kazi ambazo ndivyo wanavyotakiwa wafanye kwa namna wanayotakiwa wafanye wakiwa katika jamii ama uraiani. Tungesema enewe wanafunzwa na kuimarishwa, lakini 98% ya mimi nilichokiona, mengi yanayofanyishwa mfungwa au mahabusu aliye magereza si yale anayotakiwa kuyafanya akiwa kwenye jamii. Hayo hata askari magereza anayemsimamia sio anayoyafanya. Unajua, tukisema urekebishaji manake kumfanyisha mtu kazi ambayo au namna, tabia, vitu ambavyo alitakiwa anavifanya kabla hajaenda pale, lakini sio hizi namna za kumtesa, kumdhalilisha, kumnyanyasa, kumkomoa, kumuumiza, tukaziita ni urekebishaji. Nitakuja kufafanua, wote mnanifahamu mimi ni ukombozi wa Mungu. Kwa hiyo nitabaki hapo, nitakuwa nikitafuta kila namna ni kwa namna gani naweza nikapunguza uchungu, maumivu walionayo watu. Nimalize kwa kisa cha watoto wangu mpaka wanafungwa. Ni kwamba baada ya hiyo simu yule fundi kuinunua, akamuuzia mwenzake ambao wote tunasali nao. Yule mwenzake ilipotrakiwa ile simu na askari wa cyber wanaohusika na makosa ya kimtandao wakampigia. Baadaye kesho yake akapigiwa na uongozi wa soko. Uongozi wa soko akaenda pale akatoa ushirikiano, akafika askari akaingia, akamwambia kwamba simu ulionayo ni ya wizi. Akasema nimeuziwa na mtu tunayesali naye. Akasema usimshitue. Akasema hapana, yani hata tumpigie simu kumwambia tuna askari anakuja kukamata kwa sababu ya simu hii, tutamkuta, kwa sababu siamini kama alinunua akijua ni ya wizi. Kwa hiyo wakaenda wakamkuta, akafika mahali akasema Masai aliyeniuzia simu yuko mahali fulani, naye Masai kwa taifa nilizo nazo ni kama naye. Wakaenda kumchukua wakawapeleka polisi siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi wengine, yule mwingine Dennis akadhaminiwa, lakini Johnson hakudhaminiwa mpaka siku ya Ijumaa ndipo akadhaminiwa. Na Jumamosi nasemekana askari aliwapigia Askari mpelelezi alimpigia simu Johnson ama aliwapigia na kwamba jamani, mimi nawashauri hii kesi sitaki iende mbali kwa sababu hamkuiba nyie, nyie hamkuiba. Kwa hiyo mimi nataka tu niwape njia ambayo kesi itaisha siku moja, ila nyie mtatafuta njia ya kunitoa au kunipoza kwa sababu mimi nitaimaliza haraka. Na nadhani aichukulia advantage ya kwamba hawajui chochote. Nasema ni habari ambayo nimeisikia na tunaendelea kuifanyia kazi. Kwa hiyo akamwambia ili kesi kaisha siku hiyo hiyo, nyie mtakachoambiwa pale, kila mtakachoambiwa mtaitika tu ndio, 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 ndio. Basi watoto wangu hawakufahamu, na kwa sababu amewarahisishia hivyo hawakutaka hata kushirikisha wenzao walioko kwenye maeneo mbalimbali yale tunayohusiana kiibada na kiimani na kiroho. Nataka kuhusia wakasema limeshaisha, wakawa wanasikia Jumapili wakachangamka, wakawa na furaha kwamba asante Mungu, askari yuko upande wetu. Lakini walipofika Jumatatu askari akawaambia, akawasisitiza tena, kwa sababu ile aliwaambia tu kwenye simu, aliwaambia njooni hapa tuongee, kwa sababu hii kesi nataka isiende mbali. Kwa walipoenda, walienda sasa kuyajenga kwa mdomo hivi. Kwa watu wa Jumatatu wakaenda, akawapanga sema mtaniona mwenyewe nitakuwa na ndiye nitakayeendesha. Lakini walipofika kule wakashangaa, kwa sababu hajai kuingia mahakamani na kuona mambo yalivyo. Shangaa wanasomewa na mwendesha mashtaka wa serikali, wanasomewa yale mashtaka, ama wakili wa serikali wanasomewa yale mashtaka yao. Sasa na wao wakaitika tu ndio, kila kitu ndio, kila kitu ndio, kila kitu ndio. Mwisho wa siku hakimu akasema subirini, hukumu itatoka leo leo. Baada ya muda mchache hakimu akarudi akawahukumu miezi 6 gerezani siku ya Jumatatu ya wiki hili, Jumatatu ya wiki hili ya tarehe 19 mwezi wa ngapi huu, akili yangu haiko sawa sana, wa pili 2024. Kwa hiyo akawahukumu kwenda gerezani. Kwa baada ya hapo ndipo akakutana na maswaibu na madhira hayo ambayo nimekuambia. Namalizia, ninaomba kwanza hapa naombea hao watoto wangu kwa sababu ya wananigusa moja kwa moja maumivu nilionayo, ila kama wameviziwa kama njia ya kuendelea kunitesa na kuniumiza, basi hapo najua hakuna kitakachofanyiwa kazi. Lakini kama haikujulikana kwamba na mahusiano nao, wakawa tu wamewekwa kwenye mazingira hayo ya kwamba wakasaidie kazi za uzalishaji magereza kwa sababu kuna uhaba wa nguvu kazi, basi naomba mfahamu kwamba moja kwa moja kitendo cha kufungwa kwa watoto hao kinakwangua kidonda kigumu kilicho ndani ya moyo wangu, ndani ya akili zangu na juu ya mwili wangu. Naishia hapa kwa sasa. Hii ni sauti ya mtu aliaye kutoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayefungwa, atakayeteswa, atakayefiwa, atakayeuawa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama mwamuzi wa mwisho, mhukumu wa haki, yuaja kuwahukumu na kumlipa kila mtu sawasawa na aliyoyatenda. Yu karibu mno. Hii ni maana neno Maranatha.
We Yesu, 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 na uone ya kuwa uone Mungu inatosha, na uone Mungu mateso haya, na